Wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri, kama bwana wangu unaonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Yes. Shika break. Watu wa mji wakamwambia Peter, unaona ama huoni? Wakamwambia Elisha mtumishi wa Mungu, mji huu ni mzuri vile wewe unavyoona na macho yako, lakini maji yake. When the Lord anamwambia Musa, anamwambia ambia Aroni aende anyoshe mkono wake kuelekea vijito, anyoshe kuelekea mfereji, anyoshe kuelekea vidimbwi, na kuambia maji yanaweza yakakumaliza, maji yanaweza yakakusimamisha, maji yanaweza yakakufanya usiende popote penye unataka kwenda. Maji, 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 maji yanaweza fanya usifanikiwe na lolote. Nipe verse number 20.
Akasema, nileteni bakuli mpya, mweke chumvi ndani yake. Kwa hiyo akamletea.
Twende.
Kisha akaenda kwenye chemichemi na kuitupa ile chumvi ndani.
Akafanya nini? Maandiko yanasema akaenda mpaka chemichemi. Maana maji ndio yanaleta tatizo, maji ndio yanazungumziwa, maji ndio watu wanaabudu hapa, maji ndio mkuu wa anga amesimama kuyanenea. The strong man of this area, he speaks to the water, and anybody drinks that water cannot come out. Anybody uses that water cannot go free. Anybody that touches that water. Na mimi nashangaa mtu mwenye anaweza ishi bila maji ni nani? Nani mwenye anaweza ishi bila maji? Kile kinafanya wanawake wanarogwa sana, mwanamke na maji hawakosanagi. Mwanamke na maji ni hivi, akiingia kwa boma la wenyewe tu tip, kitu cha kwanza naambiwa enda uoshe vyombo, ameanzana na maji. Enda usaidie kusafu, anaingia kwa maji. Mji huu ni mzuri vile bwanangu unavyoona, lakini maji yake, ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote aliyeingia kwenye kijiji, yeyote aliyeingia mahali popote, yeyote anayekaa mahali penye amekaa, lakini maji ya mahali pale yamekosa kumpa amani, ninatangaza baada ya maombi ya asubuhi ya leo, natangaza amani ipatikane, ile ambayo ushindi umekosa kupokea kwa sababu ya zaidi ya kunywa maji, basi nasema baada ya maombi ushindi natangaza juu ya maisha yako, afya natangaza juu ya maisha yako, natangaza ukasonge mbele. Yote anayezungumza na maji mahali penye unakaa na maji na kutapika, maji na kukataa, maji naleta shida juu ya maisha yako, ninakutuma ukiondoka kwenye maombi haya, moto utakaobeba toka kwenye madhabahu haya yakakunywa kila maji ambayo yamekuzunguka, hata pale penye wamekuweka wanatangaza maji yamejaa, mahali penye uko huwezi ukatembea, maji imejaa. Kwenye ndoto unaiona ikitokezea, mahali popote umekaa unaona maji. Ukifika kwenye daraja unaogopa, ukifika kwenye bahari unaogopa. Ninakutuma baada ya maombi ya leo, naomba na moto wa Bwana ukakushukie, radi ya Bwana ikakae juu yako, radi ya Bwana ikaende na macho yako, radi ya Bwana ikaende na kinywa chako, radi ya Bwana ikakutangulia kwa lolote utendalo. Ninasema kwa tamko la kinywa chako ikatendeke, kwa tamko la kinywa chako ikatendeke. Aliamrisha viumbe toka ndani ya maji vikashambulie maisha yako. Ninasema leo nawe ukaamke na pia ukaamrishe na vikatende kinyume chake. Lift up your hand and declare backfire, declare backfire, declare backfire, declare backfire, declare backfire, declare backfire, say backfire. Yeyote aliyeinua vyura kwa ajili yako leo tunaenda kuinua vyura kwa ajili yake. Ninasema aliyechimba kaburi akatumia nguvu za maji, anasema lazima ukazikwe majini hayo na mgeuka. Leo tunaamrisha majini na mgeuka. Yeyote aliyetabiri juu yako ya kwamba utavuka, akasema ni mpaka umemalizika, tunabadilisha hiyo historia, utaenda matanga yake. Anayesema ukufe ndani ya usingizi, yeye ndiye anakufa ndani ya usingizi. Anayesema uzime ukitembea, yeye ndiye tunazima maisha yake. Anayesema ukaangushwe na moto, tunasema moto ukamuunguze yeye. Anayesema kwamba ukiingia kwenye gari ukafe kwa ajali, Badilisha hiyo ajali ya kwamba yeye ndiye anakufa. Mungu akamwambia Musa, mwambie Aroni anyoshe kwenye vijito, anyoshe kwenye visima, anyoshe kwenye madimbwi, anyoshe kwenye mafereji. Nami nasema na mtu leo, kila chochote ambacho kimetengenezwa kinyume cha maisha yako leo tunakibadilisha kinyume na aliyetengeneza. Leo tunakibadilisha kinyume na aliyetengeneza. Maandiko yananiambia aliyechimba shimo atatumbukia mwenyewe. Na kama kweli maandiko yanasema, ninataka niangushe maombi ya kwamba aliyenichimbia shimo, hilo shimo likamkamue, aliyechimba shimo akaanguke ndani, anayeviringia jiwe likamgeuke, anayenisukuma likaanguke, aanguke yeye. Ila mkono sema, my Father, ninabadilisha chochote ambacho kimenielekea, ambacho kimeniinuliwa, ambacho kimenyoshwa kinyume cha maisha yangu. Sema nabadilisha, sema nabadilisha, sema nabadilisha, sema nabadilisha, sema nabadilisha, shout nabadilisha, sema kila mshale, sema kila kifo, sema kila umaskini, sema kila kuishiwa ambako amenitumia, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha. Nione kama kuna watu watatu ambao wanaweza rudisha kila mshale, ambao wanaweza rudisha kifo, ambao wanaweza rudisha maumivu, ambao wanaweza rudisha magonjwa, ambao nauliza kama kuna watu watatu ambao wamechoka na hali walio ndani, wamechoka na maji waliokunywa, wamechoka na kisima waliochota ndani, wamechoka na mifereji, wamechoka na vidimbwi, wamechoka na maziwa, wamechoka Bwana na mito ambayo anazungumza kinyume chao. Badilisha kila kitu ambacho kimeinuliwa, badilisha hiyo shoka, shoka ambayo imeinuliwa kinyume chako ibadilishe, shoka ambayo imeundwa kinyume chako ibadilishe, kila kifo, kila mshale. Yes, scatter every power of darkness. You can do better. You can do better. You can do better. My Father, any weapon they are using, I reverse that weapon. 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 Walisema nife kwa ajali, nina reverse, wakufe wao mmoja kwa mwingine, kama vile walivyokuwa wameketi pamoja wakatega hiyo ajali wakatuma. Ninatamka ajali waandame mmoja kwa mmoja, kama vile walituma magonjwa wakasema niwe kiwete nisiweze kusimama wala nisiweze kutembea. My Father, my Father, I reverse that arrow, the same same arrow. Hiyo mshale ambayo anatumia ndio mshale naubadilisha kwao, hiyo mshale ambayo anatumia ndio mshale nawarudishia, hiyo mshale ambayo wamezoea ndio mshale nawatumia. Walisema nife kwenye usingizi, ninatamka kwamba mmoja baada ya mwingine wakaandamane wote sawasawa na mitego yao, waandamane wote sawasawa na mitego yao. Wamesema nife nikiwa maskini, ninasema sawasawa na yale matamshi waliotamka kwamba ikawaandame wakufe bila chochote. Bwana, tukachangisha matanga yao, tukawazike kwa mchango, tukawazike kwa mchanga. Wamesema ya kwamba nisifanikiwe, hivyo ndivyo wanasema wao, wakule matunda yao wenyewe, wakafe bila kufanikiwa, wakafe bila kwenda mbele, wakafe bila kuinuka, wakafe bila kusimama, wakafe bila chochote. Yes. Yes. Yes.
Sema tena, yeyote aliyechora kaburi na akaliita jina langu na akasema nife, where are you?
Aliyechora kaburi akaliita jina langu na akasema where are you?
Catch fire!
Catch fire!
Catch fire!
Catch fire!
Catch fire!
Catch fire!
Sema roho ya kifo ambayo nimetumiwa toka kwa mchanga, sema kwa jina la Yesu, unangoja nini?
Roho ya kifo ambayo nimetumiwa toka kwa mchanga, kwa jina la Yesu, unangoja nini?
Scatter, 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 scatter.
Scatter, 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 scatter.
Exodus chapter number 8 verse number 16 and verses number 17. Watu wanajua kuongea na udongo. Mungu akajua kwamba Farao anashinda Israeli na Farao amefanyika Mungu kwa sababu anajua kutumia vitu ambazo Mungu aliziumba. Kuna level ambao ukifika ndani ya maombi unatumia vitu ambavyo Mungu ameumba, unakosa kuwa mtu wa kawaida, unaingia kuwa kama vile Mzaburi anavyoandika, anasema kwamba nilisema nyinyi ni miungu. Unajua kutumia kucommand vitu ambavyo vimeumbwa na vinafanya kazi. Ndio maana wanacommand barabara na ajali zinafanyika. Unaweza nunua gari mpya na unacommand ya kwamba inock engine na inanock. Because they understand what they can. Lakini kwa sababu sisi hatuelewi sisi ni akina nani, sisi ni makata maikoto. We don't understand ourselves. So we are living by the favor of others. Tunaishi kwa kibali cha wengine. What they say is what is happening. Exodus chapter number 8 verse number 16 nasema, and the Lord said unto Moses, say unto Aaron, stretch out thy rod and smite the dust of the land, and it may become lice throughout all the land of Egypt. Give verse number 17. Then we are going to Kiswahili. So the Bible says, and they did so, for Aaron stretched out his hand with his rod and smote the dust of the earth, and it became lice in man, and in beast, and all the dust of the land became lice throughout all the land of Egypt. These guys, they know how to speak and how to talk with the soil. Ndio maana unapata kwamba wanasema tuliokota maana alikanyaga. Wakati kwa bado sijaokoka, kama tungali katika zile nyakati zingine, kila upande mwingine, katika wale watu ambao wamechanganyikiwa, somebody told me ya kwamba if you know ya kwamba somebody kwa area yako ni mchawi na anakoroga, na najua kuna mtu aliambiwa hivi hapa. Ukijua kwamba mtu ako kwa area yako na ni mchawi na anaroganga watu na ufananisha kwamba huyo mtu amekuroga, tafuta tu uangalie tu siku zenye anapita kama ako miguu mitupu, na uangalie mahali penye atakanyaga, mtafute sana, uangalie tu mahali atakanyaga akiwa miguu tupu. Nenda uchukue mchanga mahali penye amekanyaga, uweke ndani ya glasi ya maji na ukoroge na ukunywe. Mchawi wake hautakushinda. Najua kama uko hapa sasa, mimi nimekusaidia. Jaribu kukunywa uone atarukaruka ndani ya tumbo yako mpaka utashangaa. Watu walikuwa wanatumia nguvu za giza kuwini nguvu za giza, lakini sisi hatutumiangi hivyo. Kwa sababu umemkunywa yeye, atarukaruka kwa tumbo bro. Utasikia unaenda choo mara sita. Hatoki mpaka upate deliverance nzuri. Inatoka. So usifanye hivyo. Sasa ndugu wanajua. Ndio kuna watu ambao wako katika ulimwengu wa giza, wamefundishika na wameshika yale maneno, na anaangalia kamsichana kama mtu kakioleka katika boma au kijana anapoenda kujua kwa kina msichana na itangazo. Ndio maana hata hapa nyinyi wa mama, mwa kijana akikuja kujua kwako hakuambiangi majirani. Kwa nini? Kwa nini? Si hata wewe unajua uchawi iko. Si unaambia tu watu wakuja wasalimie mgeni. Ataangalia mahali kijana anakanyaga, anachota hapo kamchanga, anaweka kwa glasi, anakoroga, anakoroga, anasema kuanzia leo huyo msichana ambaye ameoleka kwa Thomas, Vile tulikunywa Amos tunamkunywa leo. Kama. Sasa unakaa ndani ya tumbo ya mtu. So chochote chenye anasema kwako kinafanyika kwa sababu uko ndani ya tumbo lake. So Mungu aliweza kugundua kwamba kuna watu ambao wako Misri chini ya Farao ambao ni Mungu wanaozungumza na mavumbi, kwa sababu mwanadamu alitolewa kwa mavumbi. That Genesis chapter number 2 verse number 7. Kwa sababu mwanadamu alitolewa kwa mavumbi, so unapoongelesha mavumbi basi unaongelesha yule mtu. Unapodili na mavumbi unadili na yule mtu. So the Bible says wakati Aaron alifanya vile Mungu alikuwa amemwambia akastrike mavumbi, Biblia inasema kweli mavumbi yaliweza kuzaa chala. So mavumbi yanaweza zaa chochote chenye unataka maishani mwako. Ndio maana wanaendanga wanachora kakaburi, wanachora wanasema hii ni kaburi. Ulisema naitwa nani? Naitwa fulani. Wanachora wanasema kwamba hakufi. Kama ule amesema sita, wanachora kaburi sita. Alafu wanachora ya baba, wanachora ya mama, alafu wanachora ya watoto. Zinapangwa pale na anainua kamchanga kidogo kidogo. Uchawi ni sarakasi. Uchawi ni vitu tu ya utoto. Kama vile unaonanga watoto hawa au watoto wadogo hawa, unaona kwamba hawezi kaa mahali bila kufanyafanya vitu. Na mchawi pia hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Zaburi, hawezi lala asipomwagisha damu. Amos, niko sawa? Uko mzima? Umefika? Mtu mganga na mtu mchawi na mtu mwovu hawezi lala asipofanya mabaya. Sasa uchawi ni ile kabana. Unafikiria anafanya kabana, kumbe kuna mtu anashughulikia. Amekaa nyuma ya nyumba kwa mandizi, unasikia anafanya tu ukienda unapata ni kama anachora chini, unasema na mama huyu naye anakaga kama kichwa kimeharibika. Nani amekwambia kichwa kimeharibika? Yule mama ako kwa mission na mission yenye anafanya inakamilika. Kuna vitu anavifanya na vinatenda kazi. Anaongea na ardhi na ardhi inafanya kitu. Watu wengine ambao wamesoma na hawana pesa ni ardhi hii. Mtu ameongea naye. Watu ambao wana sura mzuri, wewe haujaona wasichana wenye wako na sura mzuri na hawajaoleka? Yep. Na wewe uko na sura mbaya lakini umeoleka. Na hujawahi jiuliza ni kwa nini? Yule ako na sura mzuri hajaoleka ni mtu tu alichora kwa hii ardhi na akaongea na akasema, hey, na akaita majina huyo mtu. Na akasema bane, noni menya humliya bane. I have one lady, ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Lakini aliniambia mwenyewe na mdomo wake, na kuna witness hapo alikuwepo alisikia. Aliniambia na mdomo wake akaniambia, Pastor, siku nitaoleka nitafurahi sana. Natamani kuoleka kama wanawake wengine. Na tulipokuwa tunazungumza akaniambia kuna mtu alishika tu kwa nywele yake, akashika kwa nywele yake na akamuuliza, na wewe utawahi oleka kweli? Kakiwa kasichana, akashika kwa nywele yake akamuuliza, na wewe utawahi oleka kweli? Only that. Anapata vijana wazuri wa kumuoa, they are promising. Lakini hajui nini inatokea from nowhere, wanaachana. Meaning aliposhika kwa kichwa alitoka na kaenda akaandika kwa udongo. Na akasema kwamba fulani, kwa sababu wewe ni mavumbi, ninasema maishani mwako hutawahi oleka. Hiyo kitu ndio ukuje utoke ndani, nataka violent prayers, kwa sababu huyo mtu hajafanya mchezo. Unafikiria amefanya mchezo? Si mchezo amefanya, ni kumaanisha alimaanisha. Wewe mbona hujawahi ongelesha mchanga ikuletee matokeo? Ndio kama unasema ni mchezo wa Amos. Kama unasema huyu mtu anafanya mchezo, anafanya kabana, wewe umeshaongelesha mchanga ikakuletea nini? Nyumba zenye unataka kujenga zote mzuri zinajengwa kwa udongo. Kwa nini usijenge hizo nyumba nzuri zenye unataka? Kwa nini zikikuja zinaenda? Kwa nini ukianza inasimama? Kwa nini ukianza madeni yanakuwa mengi, mikosi inatokea, pesa yenye ulikuwa unafanyia kitu inaishia hapo? Nyumba hizi zote zinajengwa kwa mganga, kwa mchanga. Na yule mtu alikuwa tu anapanga panga tu vitu na anaongea. Lakini wewe hujamaanisha kwa maombi. Wewe unaomba ni kama unafanya mchezo. Yeye alikuwa anafanya mchezo, alikuwa anamaanisha chenye anasema. That person was in the spirit. Ndio maana alionekana mwendawazimu kwa sababu alikuwa ndani ya roho. Hii kanisa imesimama kwa udongo. Siwezi kuhubiri masaa kama haya, mvua imenyesha, watu wamekaa kama hao wanafikiri mchezo. Twende nikufungulia kanisa wapi? Niambie ni wapi nikupeleke. Uone watu wakikaa hivi. Saa kama hii. Mvua inyeshe kama vile imenyesha.
Na mwingine anaingia ndani nyingine. Ndio utajua. Sio mchezo, my brother, what I'm telling you is true. Hii kanisa imesimama kwa udongo. Na unaniona naomba mpaka jasho inatoka, kitambaa imekuwa maji kwa sababu sijafika. Nitakana sasa hivi watu hao wamejaa mpaka kule nje. Wewe wako hapo kwa tents kule nje. Saa hii natakana watu wako kule kwa tents wamejaa hapa na wako pale kwa tents. Ushers wako kule wanashughulika na watoto. Saa hii sio hii wenye unaona hao. Ndio maana naomba kuliko wewe. Uko na jacket, mimi nilikuwa sina jacket na kitambaa imekuwa maji. Maana hii kanisa imesimama kwa udongo. Nikisema upande wangu nasema ni ukweli, ni ukweli. Lakini nikikuja upande wangu naona kwingine. Mudasa ilianza tu na mtu kama wewe. Mudasa haikuanza na robot na wewe ukakuja ukaanza mtu shule. Mudasa ilianza tu na mtu kama wewe. Lakini kuna gharama alienda. Ndio inaitwa Mudasa. Ndio ukienda Kisumu iko. Kuna gharama alienda. So wewe kama hutaki kwenda gharama, utakuwa na ndoto mpaka uzeeke, mpaka ukwishe, kama uko na ndoto lakini uko hapo. Hii kila kitu hiki chenye unaona kiko kwa udongo, kuna watu wanazungumzana na udongo kinyume na sisi. Na Mungu akamwambia Musa ya kwamba ukitaka just imagine kama tulianza na uone mahali tulianzia na uangalie sasa. Na uone ni step ya kutoa wana wa Israeli kutoka Misri. Hawezi toka hivyo. Mungu amemwambia hawatatoka vile unafikiria, kwa sababu kuna foundation huyu mtu amechimba na kuna kitu inaitwa pillars. Amos, unaelewa pillars na foundation? Wewe ndio unaelewa. Hao wengine hawaelewi. Kuna foundation na pillars, na ukitaka kuangusha utabomoanga pillar moja moja moja, ukifika kwa mwisho nyumba itateremka. Lakini unataka kuja nyumba iko na pillars, unataka kuja tugonge ukuta ianguke. Kweli Amos inaanguka ukuta. Nyatile kose foli mwikulu. Hey. Mpaka uinuke ukuwe mwendazimu kama vile yule mtu alikuwa mwendazimu. Ufike uingie ndani kama vile yule mtu aliingia ndani. Uharibike kichwa kama vile mtu aliharibika kichwa. Unene kama vile yule mtu alinena. Ukaonyeshwa some of the pastors ambao hawapendangi kuona pastors wengine wakikua. Ukionyeshwa vile wanafanyanga ibada na mavazi machafu. Abakasi baba wanaonanga maneno kwa hizi manyumba. Mungu awasaidie wake wachungaji, Mungu awasaidie na awapatie rehema na neema kubwa kubwa. Ukionyeshwa wachungaji wengine wenye hawataki wewe uombe mliana, wachungaji wa cult, ukionyeshwa saa 6 usiku mavazi yenye wanavaa, na iko tu kwa hiyo nyumba, lakini wavaangi mchana, wanavaa usiku, wanaenda kwa ibada kuita jina linaitwa Amos na kuongea na udongo kuhusu Amos. Ukionyeshwa na hii macho yako, hautaomba, utalia, utalia. Lakini akikuja mchana anasema mangana kili bukana kakhutile sana sikhulola bakhulola ta libukana lyakhutile lero mwenya khucha khusaya hena ndenyele nacha khusayakho nenye mucha khusaya hena. Na wewe unaanza abekora mulayi khandi ali khupande iyi khandi nakhuchekho bulongai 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 wenyene khwinjilekho bulonga nambali hena nambali. Akishamaliza nenda anajitwanga tena, anavaa mavazi saa 6 usiku, anakukamua nguvu za Mungu. Ukiona my friend utalia, utalia, utaacha mchezo. Yaani wale watu wanakaa nyang'au ndio waweze kuimba na wanaongelesha udongo. Kuna siku nitahubiri hapa na kisha nikishamaliza kuhubiri, naomba Mungu neema hiyo siku ya deliverance. Mtajua maana ya namna hii. Those who know, you know. Hiyo siku ninaomba mkuje, you will know the meaning of this. Naomba hiyo siku kuje, you will know the meaning of that. Unajua hii mchanga inataka watu wa kumaanisha. Unapata dada anagonga hapo chini mpaka akitoka slippers imeenda huku na huku, hapa katikati imeshuka chini. Mpaka tumezoea tukikuja kwa kesha yetu, tuko hapa na kesha, kanajificha pale, kanashangaa na nyinyi mnaomba namna gani? Kanajificha pale kwa kona, kanaangalia watu mkifunga zake, kanaanza.
Kanakamata watu hapa mpaka mnalala kama minyoo yenye imepatiwa dawa ya minyoo. Mnakwisha. Unatoka asubuhi unasema tulikuwa kwa kesha, unaulizwa walihubiri nini, haujui chochote. Usingizi ndio ulikuwa unakamata. Wauliza ndoto ndio unataka kujibu. Wangapi waliota kwa kesha? Sasa uliotaje kwa kesha na watu wanaangalia. Wanagonga mpaka ukiangalia miguu yao imepasuka. Yes, they are communicating with the soul. Naomba hiyo siku kuwe kwa ibada. You understand? Utaona hizo roho hapa na utaona. Ziko hapa mingi, mingi. Ziko hapa mingi. Zinaniangalia. Naomba hiyo siku kuwe hapa. Utaelewa. Udongo. And they did so. Pharaoh stretched out his hand with his rod and smote the dust of the earth, and it became lice in man and in beast. Soma Kiswahili sasa. 16 up to 17. 16.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako uyapige mavumbi ya ardhi, nayo nchi yote ya Misri mavumbi yatakuwa viroboto.
Gonga mguu chini, sema, oh earth, hear the word of the Lord. Niko kukutangazia na ukuwe viroboto kwa wote wanaonisumbua. Kila matatizo, kila mateso, kila shida ambazo nimesukumiwa toka kwenye ardhi. Oh earth, oh earth, hear the word of the Lord. Ninarudisha kwa jina la Yesu. Na watu walikuwa wanafanya nao deliverance. Siku nyingine nilikuwa nafanya deliverance. Nilikuwa siku ya Jumapili, nikatoa hapa mtu nikapeleka pale kwa Sunday school. Tulipoendelea pale nilikuwa nafanyia deliverance, one false prophet akamanifest. Alipo manifest akaanza kugonga. Nikamuuliza unafanya nini? Akasema ngoja tu uone. Hautaniweza. Ngoja tuone na communicate na udongo sasa. Nione kama hii vitu utashinda. Nikamwambia basi wacha nikae kwa kiti, communicate na udongo, ukishamaliza utaniambia umemaliza. Kuna watu niko hapa. Akafanya, akagonga, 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 akagonga. Namaliza. Nikamwambia umemaliza yeye. Nikatamka maneno nilikuwa nimeamrishwa nitamke. Kidogo nduru zikaanza. Nikamwambia shida iko wapi? Si umesema na udongo? Sio kitu cha mchezo. Si jambo la mchezo. Hii udongo tu toka kwayo mtu anaweza zungumzia. Na kama wewe hujui kustrike, Bwana rudia hiyo 16. Kama hujui kustrike,
Ndipo Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako uyapige mavumbi ya ardhi.
Kama hujui kustrike, unajua tu kupiga, unajua kunyosha, I mean, unajua kunyosha, lakini kustrike haujui, kupiga haujui, lakini unajua tu kunyosha. Father, I want to thank you. Father, I want to bless you. You created us from the earth. We are blessed. Hallelujah. Hiyo ni kunyosha. Kupiga, unajua what means kupiga. Kupiga ni kubomoa, kupiga ni kuangusha, kupiga ni kuporomosha, kupiga ni kuvunja, kupiga ni kutandaza, kupiga ni kuangusha chochote kilichoinuliwa kwenye ardhi kinyume na mimi. Die. Ndio kupiga. Lakini kunyosha, kunyosha si kupiga, kunyosha ni kuongea. Malizia 17.
Wakafanya hivyo. Haruni aliponyosha mkono wake wenye fimbo na kuyapiga mavumbi ya nchi, viroboto wakawajia watu na wanyama, mavumbi yote katika nchi ya Misri yakawa viroboto.
Mavumbi yote katika nchi ya Misri yakawa viroboto. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kambi yoyote yenye wameita jina langu kwenye ardhi hii, kila kambi yoyote kwenye junction na mahali popote wameliita jina langu kwenye ardhi hii, wakanipangia kunipiga vita, wakapanga kuniinukia, kwa jina la Yesu ninatangaza, ewe kambi ya adui kwenye ardhi, scatter, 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 scatter. Sema oh earth, oh earth, ninakataa kila sauti ambayo inatoka ndani yako kinyume changu, ninainyamazisha Kila sauti inayotoka kwenye udongo kinyume changu na maisha yangu, kila mateso ambayo yameamrishwa toka ndani ya udongo kinyume changu leo kwa jina la Yesu, scatter, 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 scatter. Dakika moja, tawanyisha kila mateso, tawanyisha kila magonjwa, tawanyisha kila viroboto, kila mateso, kila kitu chochote ambacho kimeruka kikaingia ndani ya maisha yako, kikaleta masumbufu, kikaleta mateso, kikaleta kusumbuka, kikaleta kuhangaika. Tenganisha hiyo kitu, tenganisha, tenganisha, tenganisha hiyo kitu na wewe, tenganisha hiyo mateso na wewe, tenganisha chochote ambacho kimesimama na wewe kwa jina la Yesu, tenganisha. And they did so, for Aaron stretched out his hand with his rod and smote the dust of the earth, and it became lice in man and in beast, and in all of the dust of the land of became lice throughout the land of Egypt. Lord, I declare the land of my enemy that is fighting my life, the land of my enemy that is fighting my future, any person under the heaven that is fighting me, that is quarreling me, that is raising up the rod against my life, Lord, I strike the earth. Lord, I strike the earth. I strike the earth. I declare to the earth, oh earth, hear the word of the Lord. I strike you by the fire of the Holy Ghost, by the lightning of God. I declare no peace to anybody who is waging war against me. No peace to anybody who is against my life. No peace to anybody who is fighting me. No peace to anybody who is engaging in war with me. No peace to anybody who has gone to the altar. Any altar that has been hidden in the soil that is fighting me, any altar hidden in the junction, any altar hidden in the room and the house of people, any altar hidden around my gate, any altar hidden around my fence, any altar that is fighting me, any witchcraft that has buried in the soil, that is speaking from the soil, I declare to this witchcraft, backfire, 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 backfire. I uproot any witchcraft that is hidden in the soil, that is speaking against me. Kila uchawi unaonena kinyume changu toka kwenye ardhi, nyamaza, nyamaza, keep quiet, silent. I silent, I mute your voice. Ninakunyamazisha kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliokanyaga juu yake kwenye ardhi, uliotamka maneno, ulioinuka kinyume changu kwenye ardhi, ninaunyamazisha. Oh earth, oh dust, hear the word of the Lord. I strike you by the fire of the thunder of God, and I declare, I will not suffer when I wake up in the morning, when I walk out of my house, when I walk outside my house, when I come inside my house, I will not suffer. When I walk barefooted, I will not suffer. When I walk with the shoes, I will not suffer. When I walk using a car, I will not suffer. When I walk using a motorbike, I will not suffer. When I walk using a bicycle, I will not suffer. When I walk with the people, I will not suffer. Oh, earth, earth, hear the word of the Lord. I strike you, I strike you, I strike you, I strike you with the word of my mouth. I silence any weapon. I silence any arrow. I silence any weapon. I silence any arrow that is coming from the dust. Any arrow, any lies that is coming against me, that is coming against my